Natumai kila mtu atakuwa ameliona ile jedwali ambalo nilikuwa nimelionyesha siku za nyuma, nikisema kwamba tuangalie na tulikalili lile jedwali ambalo linaonyesha sehemu za kupimia capacitor. So leo nitaenda kufanya sasa kimajaribio zaidi uweze kuona tunapimaje. So nimeweka sakiti zangu hapa mbele, nitakuwa nachomoa baadhi ya capacitor, tunazipima kwa kufuata lile jedwali. Naanza kuchomoa. So hii ni capacitor mojawapo ambayo ina microfarad ya 47, ina microfarad ya 47. So kwenye jedwali letu hapo ukiangalia kwenye jedwali letu hapo microfarad ya 47 inaingia kwenye hiyo sehemu ya pili hiyo ambapo kuanzia 22 mpaka 68, na kwenye mita yetu tunapimia sehemu ya 200K. Kwa hiyo utazungusha hapo mpaka 200K hiyo. So unachoenda kukifanya wewe kabla hujaenda kupima kwenye mita, unaenda kuunganisha hii miguu miwili ya capacitor hapa na hapa, unaunganisha kwa kichuma chochote kile kichuma, unaunganisha kwa sekunde kadhaa tu, sekunde 2-3 tu. Yes, unaunganisha namna hiyo, alafu then unaenda unapima. Unapopima itaweza kukusomea kuanzia namba za chini, itakuwa inakuwa inapanda namba za juu. Umeona, gusisha hapo na gusisha na hapa hivi. Umeona inaposoma, umeona, alafu tena itaacha. Ikikufanyia ikianzia hivyo na kusomea chini kwenda juu, ina maana kapasita yako ni nzima. Umeona, ina maana kapasita yako ni nzima. So tutaenda mfano wa pili. Naenda kuchomoa kapasita kadogo kabisa, nikachomoa haka hapa. Haka hapa kadogo kabisa. So hii kapasita tukiangalia hapo ina ngapi? Mbona inaonyesha, yes, ina microfarad 10. Itakuwa haionekani, lakini hapo ukiangalia na microfarad 10. 10 microfarad. Kwa 10 microfarad tunapimia sehemu gani? Kwenye mita yetu, tukiwa kwenye table yetu hapo tunapimia sehemu ya elfu ngapi? Elfu mbili, elfu mbili K. Kwa hiyo tunaweka hapo 2000 K tunapima. Kwa kama kawaida unaunganisha hii miguu. Lazima hii kuunganisha hivi ni lazima ufanye hivyo. Kufanya hivi ina maana una neutralize hii capacitor yako, kwa sababu capacitor kama unafahamu kazi yake ni ku store charge, ina store charge. Kwa hiyo kama ina store charge, kwa hiyo tunafanya hivi ili kunini? Kui discharge, kuifanya tuna neutralize na kuwapo kama vile sifuri. Alafu then ni sekunde kama sekunde moja mbili tunakuwa tumemaliza. And then ndo unaipima sasa. Kama vile inapokuwa tusomee itabidi tuanzie chini ipande juu. Umeona 100, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1200, 1400, hiyo inaendelea. Imefika infinity. Ikimalizia tunasema infinity, yani na kuendelea huko. Kwa hiyo ina maana capacitor yetu hiyo ni nzima. So kwa hiyo ndio iko hivyo, utakapokuwa unapima unaendelea kwa kufuata hilo jedwali. Labda tuangalie mfano mwingine wa mwisho. Tuchukue capacitor hii kubwa kabisa hii hapa. Ile likubwa hili. Nice. Ina microfarad ngapi hiyo? 180. So ukiangalia hapo kwenye multimeter yetu tunaenda sehemu ya ngapi? Ya 20K, si ndio? Tunaenda sehemu ya 20K. Then tukishaenda sehemu hiyo hapo kwenye mita yetu tunaweka hapo sehemu ya 20K, Tuna neutralize kama kawaida, capacitor yetu tuna neutralize. Ni swala la sekunde kadhaa, tunashikilia hivi, unaweka hivi hivi, yaani usifanye hivi na kutoa tu, hapana, unaweka hivi kwa sekunde kadhaa. Umeona, ni swala la sekunde tu kadhaa. Ukishamaliza hapo, then unaunganisha sasa sehemu moja na nyingine. Umeona mita 9, mita 8, 11, 16, imefika infinity. Umeona imemaliza mapema tu, lakini nayo inamaanisha capacitor yako ni nzima. Sio lazima ikusomee kwa muda mrefu, hapana. Hata kifanya tu hivyo tu, maana capacitor yako hiyo ni nzima.